You don't know.
Okay?
Yeah, it's working. Unachotakiwa kufanya hapa ni kumwambia unatuongoza sisi wote kuimba wimbo wa birthday.
Oh, okay.
Kwa Haji Manara.
Kwa hiyo watu wanatakiwa wasimame.
No, ukiwa umekaa wewe unatuongoza sisi tunaimba sababu wengine wanakula kule.
Okay, habari. Okay, habari za muda huu mabibi na mabwana. Nikiwa kama dada ya Haji Manara, nashukuru sana kwa kufika katika tukio hili la leo. Na hapa mbele nimepewa task ya kumuwish na kumuimbia birthday boy a very good and big happy birthday.
Oh yeah.
So jamani, naomba tushirikiane. Najua wanamuziki ni wengi, kuna watu wana vipaji vingi sana undani, muimbe kwa sauti tukimtakia heri ya sikukuu ya kuzaliwa kaka yangu.
Okay.
Kwa hiyo DJ, hamna hata beat jamani, au wimbo ya birthday tuongoze.
Acapella.
Kapela.
Acapella.
Turudi hivyo. Okay, happy birthday to you.
Tunaimba wote?
Happy birthday to you. Naomba nikachukue kwenye shughuli nikiimba hapa mwenyewe.
Haya.
Hi, you know kaka jamani. Happy birthday. You look so nice. Hi, wifey, hi. You look so cute. Mke tumepata. Okay, tumwambie huko mume wako jamani tarajiwa.
Boss.
Rinzi bwana. Here? Okay. Cute.
Hamisa amewaleta ili aweze kuwaimbia, hususan aweze kuimbia birthday boy Haji Sunday Manara. Let's do this, Hamisa.
Happy birthday to you.
Hey.
Happy birthday to you.
Aha.
Happy birthday, dear Haji. Happy birthday to you.
Makofi, makofi.
Makofi jamani. Is it done? Is it done?
Yeah. Asante Hamisa, piga picha na Haji pamoja na Zailisa. Hapa picture. Ndio sauti imo, nilijua kuongea tu. Hata kuimba imo. Okay. Asante sana. Now you can get back to your seat, Hamisa, wakati Haji pamoja na Zailisa wanabaki hapo hapo. Alia.
Yeah.
The moment that you will be waiting for.
The moment that we have been waiting for imefika sasa.
Imefika sasa.
Yes.
Moment gani hiyo?
The royal engagement.
Come again?
The royal engagement.
Jamani, piga makofi kwa the royal engagement. Woo! Nice. Safi. Sasa kabla hatujakwenda kushuhudia Haji akimvisha pete mwandani wake kama alivyosema Zailisa,
Okay.
lazima kuna mdogo wake na rafiki yake angekwenda kusema neno. Mimi naomba nisimuite mimi Alia, naomba niitie ambaye anataka kuja kuzungumza hivi sasa.
Yeah. Okay, so mimi nitaiweka hivi.
Yes. Okay.
Tumekutana hapa leo kwa ajili ya Haji Manara. Ni siku yake muhimu sana, si ndio? Na nikizungumza hivyo nazungumza generally kuanzia viongozi wa serikalini, wakurugenzi wa makampuni mbalimbali including media houses mbalimbali.
Oh yeah.
Na kwa kipekee kabisa ningependa kuchukua nafasi hii kumkaribisha my boss, mkurugenzi wa Wasafi Media na WC Label, Diamond Platnumz, aweze kufika hapa mbele na kuzungumza machache kwa ndugu yake, rafiki yake Haji Manara, especially katika siku yake hii muhimu kabisa ya birthday pamoja na engagement.
Okay.
Karibu sana.
Make some noise, piga makofi kwa Nasibu Bill. Yeah. Hey. Aha. Asante DJ. Thank you.
Karibu.
Mabibi na mabwana, viongozi wetu wa serikali, meza kuu, wageni, wazazi wetu, wasanii na wadau mbalimbali, kwa pamoja wageni waalikwa, ikiwemo na mimi. Kwanza kabisa nashukuru sana kupata fursa ya kuwepo hapa siku ya leo. Kwa natakiwa nisafiri jana, lakini kakaangu kwa sababu ya jambo lake nikasema siwezi kuondoka, lazima nije nimuunge mkono kwa sababu ananiunga mkono katika mambo mengi sana. Nikasema leo nitakuja. Kakaangu Haji, kwanza jua mimi ni miongoni mwa binadamu ambao wanakupenda sana na siku zote yani niko upande wako. Na nataka niongee maneno mawili matatu waliokuwa majumbani sote hapa wayasikie. Mwenyezi Mungu amekupa kipawa. Mwenyezi Mungu amekupa nguvu. Mwenyezi Mungu amekupa influence kubwa sana. Na ndio wakati mwingine inakuletea matatizo unakutana nayo. Wakati mwingine watu wanakuwa ni chuki tu kwa sababu ya ukubwa uliokuwa nao, baraka Mwenyezi Mungu uliokuwa nayo. Lakini nikwambie ukweli kakaangu, wewe unapambana sana. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nakaa chini na kutazama kwa makubwa unayofanya. Kuzungumzia umeanzisha media mwaka mmoja, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kuwa kubwa. Tukikaa mimi tunazungumzaga mara nyingi, sometimes nakwambia nakupa moyo bwana, kuna hivi na hivi. Singependa kulizungumzia lakini nitalisema kidogo. Mfano sekeseke la wewe kufungiwa kwa uliowafanya katika nchi kwenye mpira, hata kama tuseme mathalani basi uliteleza, haikupaswa kufikia mpaka leo hujafunguliwa. Yaani hai make sense tu kibinadamu kawaida. Lakini nguvu yako, power uliokuwa nayo, kuna wengine nawaumiza. Wakati mwingine wanipigaga simu na kutana changamoto, wananiambia mdogo wangu, kwa sababu ya nafasi uliokuwa nayo kuna wengine nawaumiza. So vumilia, Mwenyezi Mungu atakusaidia, kifungo chako kitaisha na utaendelea. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nakusubiria sana ufunguliwe uje kutuongezea mbwembwe za kwenye mpira. Watu hawapendi ukweli, lakini lazima tukubali huyu bwana kwenye mpira wa Tanzania ana nafasi kubwa. Yaani ana mchango mkubwa. Tukiendekeza chuki za mtu mmoja mmoja, ikiwepo serikali inatazama, ni kudidimiza mpira wenyewe. Yaani unaangalia huyu ubaya gani kwenye nchi? Yaani ana baya gani haswa alolifanya katika nchi hii? Ni binadamu mbaya kiasi gani labda? Angalia wakati mwingine chuki tu, mbwembwe zako ukitoa kimya. Ukikata mtu unapanda mti, kuna mwingine anachukia. Alafu uchukuage vijuso shehe. Unachukua wazuri. Usikute kuna mwingine huko amekaa na mzengeo zaidi sana, unaona yaani kampata Haji. Shehe, siseme tu Haji. Ili dude kubwa. Kwa hiyo kangu, mimi nakutakia kila la heri siku yako ya leo kuzaliwa. Mwenyezi Mungu akupe baraka, akupe maisha marefu, upate mafanikio zaidi. Na inshallah Mwenyezi Mungu aweke shani yake. Mimi najua serikali inatusikiliza na tutazama, kuna viongozi wetu pale. Wakitoka hapa pia watatusaidia kutufikishia ujumbe. Kaka yetu afunguliwe. Yaani hana ubaya gani? Ni mshenzi kiasi gani? Yaani sielewi. Nitaongea ukweli, nitaongea ukweli. Okay, basi wewe. Nitazungumza ukweli. Mimi ni miongoni mwa watu ambao kiukweli nimefuatilia mpira kwa sababu ya kakaangu hapo. Nilikuwa sijui chochote. Na naamini kama mimi basi kuna wengine wengi ameongeza chachu kubwa. Tutoke kwenye mpira. Mimi na wewe tumezungumza mambo mengi sana yaliyopita. Mwenyezi Mungu amekupa baraka ya kwamba halo, ulipata kitu kiko hivi, Mwenyezi Mungu kakuzidishia kitu cha juu zaidi, amekupa zaidi sana. Kwa mimi ninavyomtazama tu kwa muda anaomuona, mimi nafuatilia, mimi mbea. Alafu kumbuka mimi namiliki chombo cha habari. Unapokuwa unamiliki chombo cha habari, lazima uzijue habari zote kwenye nchi. Ili sometimes ikitokea kutoa mwongozo, utoe mwongozo sahihi, wewe unaelewa. Nishachunguza, nimeangalia huyu ana makando makando ya kutuchafua, sijaona. Anakupenda ukiangalia tu kwenye picha, kwenye mambo yenu. Mwenyezi Mungu awabariki, muwe na maisha marefu, mfunge ndoa na mfike mbali. Na ile ya mwisho. Mimi sina maneno mengi bila kusema hayo, nashukuru sana, asanteni sana.
Makofi mabibi na mabwana.
Yeah. Diamond.
Makofi kwa Diamond Platnumz.
Nasib, tafadhali. Nasib, tafadhali. Kabla hujaondoka, kuna sintofahamu. Are you single or not? Sasa jamani, mmeelewa hiyo?